Sababu njia ni ile ambayo inayotumika katika mfumo wa kimagharibi, kwa maana lazima watoe au wajue nini namna ya kufanya, kusafisha au kurekebisha kwa namna hiyo. Lakini kuna njia zingine ni rahisi na ni bora zaidi ambazo ni za kutumia tiba asili ambazo zina faida kubwa sana katika maisha, ambayo huwezi kung'oa. Maana unapong'oa maanake umepunguza kifaa kimoja au umepunguza jino moja ambalo lina msaada katika maisha ya mtu. Lakini ukitumia njia nyingine maana yake hung'oi, meno yako yatabaki kuwa salama na hali yako itaimarika. Kwa hiyo tunapoendelea kukopi utaratibu wa watu wengine tunakuwa na madhara makubwa sana. Inatulazimu tununue meno ya bandia, inatulazimu tuwe na vitu ambavyo kwa kweli havistahiki. Kwa hiyo tiba asili inamfanya mtu aendelee kuwa katika uasili wake na akiwa vizuri zaidi kuliko kwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna mivutano ya kifikra, lakini kuna mivutano ya kibiashara, lakini kutosimama katika asili yetu, hili ni tatizo kubwa katika bara la Afrika.
Sasa labda jamii ina mwamko gani sasa katika hili?
Mwamko.